Brother Fresh.
Bwana ni aje mzee?
Safi safi, mambo ni aje brother?
Shwari kabisa bro.
Bana, leo ni straight from Dar es Salaam bwana. Unazungumza na Yasini kutoka Bongo5 na bila shaka uko Arusha bwana.
Yeah. Bwana niko Chuga mzee, niko Ara.
Kuna nini zaidi wakati huo huko?
Bwana nimekuja kufanyia kazi album yangu. Nimeona nitoroke Dar es Salaam kidogo, nije nifanyie album yangu huko Arusha. Of course kuna washikaji huko, kuna wasanii wengine. Pakimya kidogo kwangu, kwa hiyo naweza nikafikiria nikawa kwenye creative zone yangu. Kuna producers wazuri pia huku, kuna wasanii wazuri pia, kujichanganya tu na kuwa inspired, lakini I'm working on my new album.
Okay.
Yes.
Okay. Bana wakazi bwana, nilikuwa tunazungumza naye kuhusiana na ile issue ya Diamond ambayo ina trend mitandaoni kuhusiana na ile project ya wimbo wake wa Gidi ambao kuna kibendera fulani kimeonekana. Imekuwa gumzo sana mtandaoni, lakini pia mwenyewe umeona, na wakazi akaniambia ndugu yangu Fresh ni mdau mkubwa wa hivi vitu, ana exposure kubwa kwenye mziki wa kimataifa, lakini pia industry, anaweza akawa na usemi wowote kuhusiana na hichi.
Yeah.
Labda kwako wewe mtazamo wako ukoje?
Da bwana, unajua hii kitu kwanza, kuna mshikaji wetu, mimi na wakazi tumeanza nalo asubuhi sana. Kuna mshikaji wetu yuko Marekani, actually ndo katuamsha.
Ah, yuko Marekani?
Sasa bwana, hapa vipi? Yuko Marekani yeye, akawa ameona hizo picha actually, akawa ameuliza bwana, vipi? Imekwaje? Maana wakazi kidogo unaelewa Marekani palipo Fresh pia unapaelewa. Vipi kaka yetu Diamond imekwaje? Sasa of course na huku ilikuwa asubuhi, watu pia wakaamka Twitter nini, sinajua yani inavyokuwa, lakini kwa ufupi labda nielezee tu ile bendera bwana, Marekani kipindi wana vita wenyewe kwa wenyewe, ile vita ilikuwa imesababishwa, moja ya vitu vilivyosababisha hiyo vita ni kulikuwa kuna watu kusini mwa Marekani walikuwa bado wanataka waendelee na vitu kadhaa ambavyo vilikuwa vinaendelea Marekani kwa kipindi hicho. Nadhani ilikuwa mwaka 1861 mpaka 65 kama nakumbuka historia yangu vizuri. Wale watu wa kusini walikuwa bado wanataka kuendelea na utumwa. Sawa, kama wajua, yani sisi watu weusi walichukuliwa kutoka Afrika wakapelekwa Marekani wakawa watumwa. Unajua walikuwa kwenye mashamba ya pamba, utumwa liishe, na kuna watu wengine walikuwa wanataka swala la utumwa liendelee. Sawa. Kwa hiyo ikatokea kama vita Marekani wenyewe kwa wenyewe. Sasa kwenye ile vita wale watu wa kusini hii bendera waliitumia, haikuwa official bendera yao, wao walikuwa wanajiita the Confederates. Ilikuwa ni the Confederate versus the Union, wao walikuwa wanajiita the Confederates. Japo hii bendera haikuwa ni bendera yao official, hii bendera ilitumika katika ile vita kwa sababu walijichanganya wenyewe kwa wenyewe, walikuwa na bendera mbili zingine zilizokuwa zinafanana. Kwa hiyo ikabidi ya tatu ambayo itawasaidia kutofautisha wasipigane risasi wenyewe kwa wenyewe, yani wanajeshi wao. Ndio ikaje hii bendera kama bendera ya vita. Lakini hii vita ilivyoisha, bado kuna watu wengine waliendelea, wanataka msimamo wao huu huo, wanataka bwana, tuendelee na maisha yetu tulivyokuwa na watumwa wetu, watu weusi na kadhalika na kadhalika. So essence yake ipo kwenye ubaguzi wa rangi na kwenye utumwa wa mtu mweusi, right? Ndio maana unaona mpaka sehemu zingine pia duniani ambapo wana ubaguzi na nini na hivyo, na hiyo ideology ya kwamba wanataka utumwa uendelee, kwamba mtu mweupe ndo bora kuliko mtu yote mwingine, pia wanatumia hii bendera. Australia wapi huko imetumika hii bendera, na hata juzi kipindi cha Trump alipokuwa rais, kuna watu bado walikuwa wanaitumia wakati Black Lives Matter movements zinaendelea na kadhalika na kadhalika. Kuna wale wanaitwa white supremacists.
Okay. Sasa
Sawa, ni watu weupe ambao wanajiona kwamba wao ndo wako juu ya binadamu wengine wote, wao pia walikuwa wanaitumia hii bendera. Kwa hiyo hii bendera inaonekana kama ni symbol ya racism, ni symbol ya utumwa wa mtu mweusi. Kwa hiyo kwa huko nchini Marekani especially, watu wengi hawaipendi hii bendera, haipendwi sana na watu wanapigana sana dhidi ya hii bendera na yani sio sign nzuri, yani ni bendera ambayo yani maana yake na jinsi inavyotumika kwa siku za leo, yani sio kitu kizuri, right? So of course ni historia ya Marekani, so ni ngumu kwa Mtanzania kujua ujue hivi vitu, eh.
Okay.
So sometimes unakuta ni sawa sawa na hii bendera nishaiona kwenye daladala, nishaona vitu vingi sana kwenye daladala ambavyo huko kwingine duniani havikubaliki.
Yeah, sure. Eh. Okay.
So kwa upande mmoja yani huwezi ukamlaumu kaka yetu sana, au of course unategemea kwamba kwa sababu yeye ndo anatuwakilisha East Africa huko mbele na Tanzania especially, awe kidogo ana ujuzi wa hivi vitu, au watu wake, timu yake, au kama director nani, watu wanaopitisha, wanao scout location, you expect kwamba watajua na watakagua hivi vitu na watakuwa na uelewa. Lakini of course kwa kibongobongo watu huwa hivi ni vitu ambavyo hatuvijui kiukweli. Ndio maana unaona watu wengi kwa sisi hapa Tanzania, watu ambao ni wengi walikuwa hawajasema lolote, watu waliolipuka, watu walioongea sana ni diaspora, watu wa Tanzania ambao wako nje, watu wengine ambao ni East Africans ambao wako Marekani na wapi huko na kadhalika na kadhalika.
Sasa Fresh,
Naam, yes kaka.
nyie mlipigiwa simu na wakazi kutoka Marekani mkiulizwa kuhusiana na hiyo issue, na
No, no, no. Wakazi yuko Tanzania, Wakazi tuko naye Tanzania. Ni mshikaji wetu mwingine yuko Marekani, anaitwa Lambert.
ndo aliwapigia simu, ndo aliwapigia simu.
Lambert ndo tuna group letu, Lambert akatutumia picha akatuuliza, bwana vipi? Mapema tu leo.
Okay.
Yeah.
Sasa unadhani alivyokuwa anawaambia impact inaweza ikawa mbaya kiasi gani kwa nyie ambao kidogo na yeye mlivyozungumza naye?
Of course it's not a good look, especially kwa sababu kwa ukubwa wa Diamond alionao, eh? Diamond sio msanii mdogo au sio mtu mdogo kwenye industry ya muziki. Diamond ni mtu ambaye tunategemea apeleke bendera ya Tanzania mbele, afanye kolabo na wasanii wa Marekani, afanye kolabo na wasanii wa huko ulimwenguni, huko nchi, hata ikiwezekana nchi zote duniani afanye kolabo na wasanii. So kidogo it doesn't show a good look, especially kwa Marekani. Unajua Black Americans hivi vitu wanavichukulia personal sana, eh? Na wanavichukulia to heart sana, yani ni vitu ambavyo wanaviweka moyoni sana, so it might not be a good look, japo kama ni mtu ambaye unaelewa, unaweza ukawa mwelewa, unaweza ukasema okay, yeah, hakujua, it was just ni ignorance mwisho wa siku, yani you're Tanzanian, hivi vitu hatufundishwi, hatujui, hatutambui. Mtu mwingine atakwambia bwana, wewe kwa level yako kama msanii kaka Diamond unatakiwa ujue hivi vitu, timu yako inatakiwa ijue hivi vitu, you have managers, una watu wa nini, wa set, wa location nini, inabidi waelewe hivi vitu vyote, kabla hujaweka basi, kabla hujaposti picha ungeuliza nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna pande mbili, kuna pande moja ambayo watu watasema bwana, kwa nini lazima ulitakiwa kujua, lazima ulitakiwa kufanya research, lazima ulitakiwa kuuliza, na kuna upande mwingine ambao utasema ah, hakujua na hajafanya makusudi. So inategemea mwisho wa siku mtu anachukuliaje pia.
Wewe unahisi inaweza ikawa na madhara kwenye mziki wake kwa upande wa Amerika?
Nadhani ni kosa ambalo ni kosa tu, hakufanya makusudi, na nadhani labda angeweza labda kutoa statement, kutoa apology, kujielezea. Nadhani inaweza ikawa ni kitu tu ambacho kiko cleared up, yani ni sio kitu ambacho kinaweza kikawa na madhara kivile, japo of course kuna watu bado wataishikilia, kuna watu wengine, wapo watu aina hivyo, lakini nadhani kwa mtu mwelewa, msanii mwingine Marekani huko mwelewa, atajua tu kwamba okay, honestly speaking he didn't know, it was a bad move, he didn't know, maybe his team didn't know as well, being from Tanzania as well, hawaku double check labda, yeah, hivyo tu. Lakini of course binadamu wanatofautiana, kuna mtu mwingine anaweza akaishikilia, kwa sababu na yeye pia it's something very personal kwake. Pia ni Black History Month, mwezi huu wa February ni mwezi wa historia ya watu weusi, kwa hiyo tunajua, yeah. So lakini mwisho wa siku inategemea na tuna msanii au na mtu Wengine wanaweza wakawa waelewa, wengine wanaweza wakaona labda, lakini nadhani tu watakuwa waelewa tu.
Okay.
Yeah.
Kwa huenda ukubwa wa Diamond ndio, ama kwa level yake la ukubwa wake Tanzania, East Africa na Africa, ndio umesababisha hiyo impact kutokea kwa gumzo kuwa hivyo, ama unadhani kama angekuwa ni msanii yoyote isingekuwa ni gumzo, labda ni wingi wa mashabiki ambao wanamfuatilia nchi mbalimbali nimefanya hili?
No, nadhani definitely kwa sababu ni Diamond. Ingekuwa ni mtu mwingine, huenda hata hiyo picha isingefikia watu wengi au hiyo video isingefikia watu wengi, kwa sababu ni Diamond, kwa sababu anaheshimika, people respect him, people look up to him, anafuatiliwa sana na Watanzania na wasanii wengine na mashabiki kutoka nchi nyingi sana duniani. Ndio maana imeleta hata ukiingia Google sasa hivi ukiandika Confederate, hilo neno tu, yani kinachofuata yani utaona kwenye zile options zitakuja Diamond Platnumz. So unajua, kwa hiyo yeah.
Ah,
Kwa hiyo imekuwa ni kitu kikubwa sana, lakini ni kuonyesha tu pia ukubwa wa Diamond kama msanii na jinsi anavyofuatiliwa na jinsi ambavyo all eyes are on him. Kwa hiyo of course ni kitu kizuri, lakini pia ukiwa kwenye position kama yake you can't afford to make mistakes, kwa sababu of course watu watakuja, people will come for you, people will come for you. Lakini yeah, I think ingekuwa ni mtu mwingine ambaye labda hana ukubwa wa Diamond, isingekuwa ni kitu kikubwa, angeongea watu wachache, lakini kwa sababu it's Diamond, people expect the best from him. Watu wanategemea vitu vikubwa sana kutoka kwake, ndio maana watu wamelipuka, wengine wameongea, wengine wamemtetea na kadhalika na kadhalika, mixed emotions.
okay. Na wewe kidogo una exposure na mziki wa US. By the way, labda umekaa US ama labda tupate kwanza background yako.
Mimi nimeishi Canada, lakini huko kwingine huko tumetembea tembea.
Alikuwa anatembea tembea tu. Ah, okay.
Ila nimeishi Canada. Yeah.
Na kule Diamond iko popular sana as mpaka mapema hii ghafla hivi taarifa zake zimefika kule.
Ujue kwa sisi wa Afrika tumezagaa ni nchi zote duniani. Sidhani kama kuna nchi utaenda yani hautakuta Mwafrika, eh? Na kama ukienda yani useme usipo, yani ni nchi chache sana hakuna Waafrika. Na Waafrika tuna umoja wetu wa kiaina, so utakuta Mwafrika atasikiliza vitu vya Kiafrika, atafuatilia kuna nini kinaendelea, especially kwenye entertainment. Kwa hiyo yani Diamond presence yake ipo kwenye kila nchi tu. Na ambapo kuna Waafrika, ambapo kuna East Africans, ambapo kuna Watanzania, ujue tu Diamond yupo automatically upo. Yani Diamond ni figure ambayo ipo kwenye kila nchi.
Shukrani sana brother, nadhani ukija Dar es Salaam tutazungumza mengi sana kwa sababu una madini mengi sana, hatujawahi kupata nafasi hii hadhimu kwako.
Haina shida kaka.
Shukrani sana brother.